Karibu. Kwa jina naitwa Nyamuhanga Kitangita Chacha, kwa jina maarufu Gentleman Sheet, ni mkazi wa kijiji cha Buliba ndani ya kata ya Sirari. Mimi nafurahia sana kwa zoezi hili ambalo limefanywa na mwenyekiti wa tawi la Sirari ndani ya kijiji cha Buliba, si mwingine bali ni Sinda Samson Mseti ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi tawi hili. Zoezi hili la kusajili katika kidigitali ni zoezi jema na ni zuri. Hili ni utambuzi halali wa wanachama hai ili kujiandaa kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Na tunaomba wale wote ambao hawajajisajili kwenye elektroniki wafanye hivyo ili chama kiendelee kuwa hai na kiendelee kuaminika ndani la tawi letu.
Mimi naitwa Sinda Samson Mseti, ni mwenyekiti wa tawi la Sirari. Nimehamasika na chama changu kwa sababu ni chama ambacho kinafanya vitu ambavyo vinaonekana. Of course sisi hapa tumeona maendeleo yanayokuja ni mazuri. Tumelima barabara humu, tunazunguka, tunakusanya watu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatekeleza ilani ya chama na kazi ambayo mama anaifanya. Sisi wengine tunaona inatufaa vizuri na inaendelea kuwa safi. Ni kazi ambayo haina ubaguzi. Na hata juzi mnaona mama hana shida. Ameshawapa wenzetu wanaandamana, tunasubiri sababu za kuandamana watuambie, hatujawahi kupata jibu kamili. Sisi tunaendelea kuhamasisha watu wajiandikishe ili tuwaadhibu sasa, kwa sababu tumewapa uhuru wa kutosha wa kuandamana. Sisi hatuandamani, bali sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumetoa fursa kwa watu wote kutafuta nafasi za juu kwa ajili ya maendeleo yetu kwenye kata zetu, hususan kata ya Sirari. Sisi tuko vizuri, tunahamasisha na kina dada, kina mama wote waingie kwenye kazi ambayo mama anaifanya kwa sasa.
Mimi naitwa Amrosi Wantaigwa, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Buliba ambapo tupo hivi sasa. Sasa sisi tunaendesha zoezi moja hapa la usajili wa wanachama kwa njia za electronic. Lengo kubwa kwanza ni kutambua wanachama tulionao hai. Maana lengo la chama chetu ni kuwa wanachama, si wanachama tu, wanachama hai wanaoweza kukitetea chama. Na ukumbuke sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo chama kimekuja, chama chetu cha Mapinduzi kimekuja na mfumo ambao unaweza kutuwezesha kwanza kutambuana na pia kushiriki namna ya kulipa ada. Zamani walikuwa wanalipa ada kwa njia ya makaratasi, labda unalipa unapewa cheti ama risiti, lakini sasa hivi tumefurahi kwa sababu serikali yetu imeleta sasa mfumo huo, na tunamshukuru mama kwa kweli, Mama Samia amefanya mabadiliko mazuri ambayo kwa hivi sasa tunaweza tukatembea kifua wazi, na lengo letu ni kuwatumikia wananchi. Sasa mfumo huu ni mfumo ambao serikali inaweza kuleta wa manufaa kuweza kusaidia wananchi, na pia tutambue msingi hasa wa wanachama wetu kuanzia ngazi za tawi. Hapa tuko kwenye tawi. Sasa chama kinajengwa kuanzia kwenye tawi hadi kwenye kata, kuna kwenda wilaya na mkoa na kadhalika hadi taifa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunaendeleza gurudumu la mama na tunafanya kazi, na tunawaahidi wana CCM. Tangu juzi tumeanza hili zoezi, mwitikio ni mkubwa. Tumeshangaa tuna idadi kubwa sana ya wanachama ambao hata mimi kiongozi nilikuwa siwafahamu. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya mabadiliko na kuweza kuweka mipango sahihi ya maendeleo. Wananchi wanataka barabara, wananchi wanataka maji, wananchi wanataka shule, wananchi wanataka huduma za afya. Kwa hiyo ndio maana ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana ya chama tawala. Wananchi mpaka sasa tumesha sajili wanachama hawa zaidi ya 1,300 kupitia wa electronic, lakini pia tumekutana na changamoto. Kumbe wanachama wengine walikuwa wazembe katika kulipa ada, lakini kwa sababu mfumo uliokuja ni wa njia ya kidijitali, inakuwa rahisi sana kuweza kupata ufanisi mzuri. Kwa hiyo tunategemea, kwa sababu ni zoezi endelevu. Kwanza ni zoezi endelevu, kumbuka ndugu mwandishi wa habari, si zoezi la kuanza leo na kuisha leo, ni zoezi ambalo ni endelevu. Baada ya nchi kuhama kutoka kwenye analogi kwenda kwenye digital, ni mfumo wa nchi inavyofanya kazi.
Kwa jina naitwa Christina Moronya, ni katibu wa UWT kata ya Sirari. Tumefurahi sana katika zoezi hili la leo.
ambapo mwenyekiti wa CCM tawi la Sirari ndugu Sinda Samson Keteba ameweza kuhamasisha kwa kutumia njia ya matangazo, njia ya ana kwa ana. Watu wamejitokeza kwa kuweza kushiriki zoezi la usajili wa wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Amefanya kazi kubwa, amefanya mambo mengi katika tawi hili. Kwa hiyo tunampongeza sana, aendelee hivyo hivyo. Pia upande wa ushiriki wa wanawake katika uchaguzi kwenye serikali za mitaa, tumehamasisha wanawake muda utakapofika waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuchukua fomu na kugombea ngazi ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali. Tumeweza kuhamasisha wanawake wengi. Pia katika zoezi hilo tumeona wanawake wanakubali ushiriki katika kugombea serikali za mitaa.
Nelson Harun Marwa, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Leo tuko tawi la Sirari, tunafanya usajili wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye tawi hili, lakini ikiwa ni mwendelezo wa kuingiza wanachama kutoka analog kuja digital, ambapo tukitoka Sirari tunaanza kitongoji kimoja baada ya kingine, tukiwa tuna vitongoji 15 Sirari. Kwa jambo hili la usajili ni jambo muhimu kwa dunia ya kisasa, ina maana tunatoa taarifa kwenye makaratasi tunaziingiza katika elektroniki. Kwa mwanachama ina faida. Kwanza, unakuwa na uhakika wa malipo yako ya ada na michango, kwa sababu unakuwa unaweza kufanya mwenyewe kwa njia za kimitandao, either M-Pesa, Tigo Pesa na mitandao mingine au benki. Kwa unakuwa na uhakika mchango wako kwenye chama unafika katika sehemu sahihi. Lakini nje ya hapo inakuwa inakurahisishia wewe kupata taarifa muhimu za chama, kwa sababu kuna CCM app ambayo inakuruhusu kutumia namba ile ya kielektroniki kuingia ndani ya mfumo na kupata taarifa tofauti, ikiwepo madarasa ya kiitikadi, taarifa za chama na serikali, lakini pia kuweza kuona taarifa zako binafsi, aidha kama una deni, kama umelipa, akiba ulionayo, kwenda kurahisishia kuwa na mwanachama ambao una taarifa zako kiganjani. Kwa hiyo ni jambo muhimu, lakini nje ya hapo kwa chama ni jambo ambalo linarahisisha kuwa na taarifa rasmi za wapiga kura wako au wanachama wako, yani ile fan base ya wanachama katika kata, matawi, mkoa, wilaya na ngazi ya kitaifa pia. Wito wangu kwa wanawake, tunaenda kwenye serikali za mtaa. Kuna vile viti maalum kwenye serikali za mtaa, nafasi 8. Naomba wajitokeze kuchukua fomu, wajaze, waende, aidha wawe wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, lakini kuwa wajumbe wa serikali za vijiji, ili tuwe na uwiano mzuri wa kijinsia katika serikali zetu na wanawake waweze kuwakilishwa vyema. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba wajitokeze. Chama cha Mapinduzi hakina ubaguzi, hakiwaachi nyuma na kitawasaidia wao waweze kusogea na kusikika sauti zao.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.